Tupo na daktari bado eh?
Bana, alituambia
Yes, bado tupo na dokta bwana.
Kutoka bodi ya filamu bwana.
bodi ya filamu. Sasa shughuli za bodi ya filamu ndo alikuwa anatuambia.
Ametuambia.
Tumezisikia hapa. Moja kati ya shughuli yao kubwa waliokuwa nao pia ni kuishauri serikali vile vile.
Ehe.
Mshanifahamu bwana vizuri bwana.
Ndio.
Sasa kule kuna kero kadha wa kadha ambazo wasanii walikuwa wakilalamika. Moja wapo pia na gharama zile za ukaguzi wa skripti, gharama zile za kukagua hiyo filamu yenyewe. Sasa watu tukawa tunajiuliza kama sisi wengine huko. Kusema kama sio serikali, hizi gharama za nini? Kwani vijana wasipeleke script zao pale zikakaguliwa? Kwa sababu sasa serikali inaendesha hii bodi bwana, bwana. Kwa nini isiwe bure na wakaika kuna gharama? Wakati ukiangalia kiukweli katika hii sanaa hali ni mbaya kwa hawa wasanii, na wewe utakuwa ni shahidi kwenye hilo. Hamuoni kwamba mmekuwa kikwazo sasa badala ya kurahisisha zaidi shughuli za sanaa nchini?
Asante, nashukuru pia swali zuri, na ni vizuri pia Watanzania wafahamu sasa kwamba ni kwa nini hilo linatokea. Kwanza niseme kwamba kama serikali na niseme kabisa kwamba serikali ya Mama Samia, serikali sikivu, imekuwa ikipokea vilio vya wadau na kuvifanyia kazi. Mwaka 2020 katika hayo maboresho ambayo tumekuwa tunafanya, unajua katika utaratibu kuna sera, kuna sheria, kuna kanuni. Nimeelezea maboresho ya sheria ambayo tulikuwa tunafanya. Sasa nielezee kidogo maboresho ya kanuni ambayo ndio yatagusa sasa hizo tozo ambazo umezitaja sasa hivi. Mwaka 2020 mwezi wa 6 tarehe 25 kupitia gazeti la serikali namba GN 488 zilitoka kanuni mpya ambazo tuliziboresha. Na hizi zilijikita sana katika kushusha hizi tozo kutoka mahala ambapo zilikuwa juu kuzishusha mpaka chini, na maboresho haya yameendelea. Hivi hapa tunavyoongea juzi Ijumaa, si taarifa rasmi kwa sababu itatangazwa na gazeti la serikali, lakini kuna maboresho mengine tena ya kanuni ambayo tumeyafanya bungeni na yameshatoka. Sasa kwa mfano nitatoa mifano michache tozo ambazo zimeshuka. Tozo hizi za vibali, ili upate kibali kwa ajili ya kwenda kutengeneza filamu imeshuka, tulishusha kwa 90%. Napenda Watanzania wanisikilize, kwa 90%
Yes.
Mchezo.
kutoka shilingi 500,000 mpaka shilingi 50,000.
I say.
Ndio, safi.
Lakini yote kwa sababu tulisikia vilio vya wadau wetu, tukasema hatuwezi kukaa kimya, ni lazima tuone namna gani tunaweza tunavichukua na kuvifanyia kazi. Tozo ya usambazaji ambayo tulishusha kwa 92% kutoka shilingi 500,000 tukaishusha hadi shilingi 36,000.
Say.
Lakini yote hii ni katika kujenga haya mazingira rafiki, kama ambavyo nimesema kwamba tumekuwa tuna muundo wa sheria huko nyuma tulikotoka, tumekuwa tunakwenda tunaboresha ili kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki zaidi kwa wadau kufanya kazi. Kwa sababu ilifika mahala tu wadau wakawa wanatukimbia kwamba mtu anaona hamna haja kuja kupata kibali, kwa nini alipie kibali 500,000 wakati mtaji wake wenyewe kwanza ni mgogoro, na akishatoa filamu anakwenda kuuza kiasi gani?
Kiukweli unga unga sana.
Kwa hiyo tukakaa chini tukafikiria, tukaongea na wadau, tukaona kwamba hapa tushushe bei, kwa sababu sisi kama serikali ni wa kutoa huduma zaidi, lakini sio kufanya biashara.
So.
Lakini kusema kuziondoa moja kwa moja, hilo nalo si kwamba haliwezekani, lakini linahitaji mjadala, kwa sababu hawa ni wasanii, ni Watanzania. Kila Mtanzania ana wajibu wa kuichangia serikali yake, kwa sababu tunavyoona mabarabara, mahospitali, kwani yanajengwa na nini? Hizi kodi, tozo za hapa na pale ambapo huyo amechangia, zinakusanywa kusanywa mpaka zinakwenda kujenga mabarabara ambayo tunayatumia. Kwa hiyo msanii kama ambapo alipo Mtanzania yeyote, mimi nakatwa kodi katika mshahara wangu unaolipwa, kila mtu analipa kodi. Basi hawa nao wana jukumu pia la kuichangia serikali yao, ili hata wakipita katika mazingira yale wawe proud kwamba anapita katika kitu ambacho amekichangia, sio kwamba amepewa bure. Lakini tunaishusha katika level ambayo inamrahisishia yeye kufanya kazi kuliko kuikimbia.
Okay.
Yeah, nadhani nimelieleza vizuri, lakini kama kuna swali la ziada pia naweza kulitolea ufafanuzi.